Majina Bi Khadija Hashim Rungwe. Mimi ni mgombea ubunge Kibaha Mjini kupitia tiketi ya Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA. Mimi ni kiongozi nayojiweza, nina nguvu, niko imara, na mtakaponipa kura nitakuwa mtu wa kuwatetea siku zote. Mtaponichagua mimi, mtakuwa mmepata kiongozi mwema, msikivu na kiongozi ambaye yuko tayari kujitoa kwa ajili yenu. Tukienda kwenye afya, kina mama kila siku wanahangaika wakienda mahospitalini, wanapokuwa wanaenda kujifungua, wanapata tabu sana, hawahudumiwi vizuri, wanabebeshwa vitu vingi kutoka nyumbani. Mpaka lini jamani? Nichague mimi niende kuwa mtetezi wenu. Mazingira ya shule sio rafiki. Twende tukabadilisha hilo, na hilo tutaweza kulibadilisha kama mtanichagua mimi kuwa kiongozi wenu, mbunge wa Kibaha Mjini. Watoto waweze kwenda shuleni kwa kujiamini na kufurahia, walimu wawe wa kutosha, madarasa yafurahishe. Tukienda kwenye vijana, ajira ni changamoto. Vijana wanapata tabu, hawana sehemu ya kujipatia kipato. Nichagueni mimi tukatengeneze mikakati. Vijana nitawaweka karibu. Mimi mwenyewe ni kijana wa mama, sitawasahau. Njoeni mnichague mimi Khadija Hashim Rungwe.
Kwa nini mtuunge mkono ndugu zangu na muiache Chama cha Mapinduzi? Miaka 64 ndugu zangu, vijana wanabeti mpaka mikeka inakauka. Yaani vijana wa vyuo vikuu na kazi yao ni moja tu, kubeti. Ndugu zangu, tupeni CHAUMMA. Leo Kibaha Mungu ameijalia viwanda vingi sana. Je, vijana wa Kibaha wanapata ajira? Vijana wangapi wanapata ajira hapa Kibaha ndugu zangu? Tumejaliwa viwanda, viwanda vinufaishe wa vijana wapate ajira, kina mama ntilie nao wauze chakula, kila mtu anufaike na kiwanda. Sio sasa hivi watu wachache wananufaika. Tunaye binti wenu hapa, Binti Khadija Rungwe, ni mzaliwa wa Kibaha. Anasema yuko tayari kupambana kuwasaidia watu wa Kibaha, mkaipumzishe CCM. Mpeni, niambieni, waulizeni, muulizeni mbunge wao miaka 5 amefanya nini Kibaha? Mmewahi kumsikia anazungumza habari ya Kibaha bungeni? Semeni ukweli, mmewahi kumsikia akizungumza juu ya Kibaha bungeni? Hakuna popote. Ndugu zangu, acheni kuteua na kuchagua watu ambao wako kimaslahi kwenda kufanya biashara bungeni. Wapeni watu ambao watawakumbuka. Wapeni watoto wenu wakapigane kwa ajili ya vijana wenu wapate ajira. Acheni mazoea ndugu zangu, miaka 64 imetosha. Dar es Salaam mingi. Kwa hiyo msipate shida ndugu zangu, pigeni kura za nyingi nyingi za ndio kwetu sisi CHAUMMA. Na niwaombe vyama vingine, kuna CUF, kuna Chadema, kuna ACT, kuna NCCR. Ndugu zangu, tuunganisheni nguvu. Adui yetu ni Chama cha Mapinduzi. Sisi upinzani hatujawahi kuongoza taifa hili. Neema na kila kitu wananufaika wao. Sisi safari hii ni kuwapumzisha. Tunataka Watanzania sasa iwe ni wakati wa Tanzania kunufaika na taifa hili. Sawa sawa ndugu zangu.
Sawa sawa.
Leo tunakosa milo mitatu. Tuna bandari, tuna madini ya kila namna yanayotengeneza ndege, madini ya nikel yanatengeneza meli, goldi, shaba, tanzanite, hifadhi za wanyama Serengeti, Ngorongoro, kila mahali, mlima Kilimanjaro, mlima Manyara huko, kila kitu tunacho, maziwa ya kutosha, kila kitu tunacho, makaa ya mawe